Sikiliza maneno ya faraja kutoka kwa msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally. Kupitia ukurasa wake wa Instagram amechapisha ujumbe huu kwa wanasimba wote akisema, kufungwa hakumpendezi mtu na maumivu ya kufungwa hayazoeleki, hasa ukifungwa na mpinzani wako mkuu na ukifungwa na mpinzani mmoja mara nyingi. Lakini kwa mechi ya jana tuna kila sababu ya kujivunia timu yetu na kuwapongeza wachezaji wetu kwa ubora mkubwa waliouonyesha. Kwa muda mrefu hatujacheza mechi kwa kiwango kikubwa namna hii. Dakika 45 za kipindi cha kwanza pekee yake zingetosha kurejesha heshima yetu, ila bahati haikuwa kwetu. Pamoja na kupoteza mchezo wa jana, lakini umetupa taswira tutakuwa na msimu wa aina gani huko mbeleni. Itoshe kusema tu tutakuwa na msimu bora sana kulingana na kikosi tulichokuwa nacho. Jicho lenye machozi halioni mbali, hivyo mnaweza msinielewe hii leo, lakini tuishi humu wana Simba. Safari hii timu tunayo na tutafanikiwa sana inshallah. Tumefanya usajili bora sana, wachezaji wetu wapya wameonyesha viwango vya hali ya juu. Niwaombe ndugu zangu wana Simba, tutulie na tujipange kuanza msimu kwa kishindo. Kilichopotea ni kidogo sana kulinganisha na vikubwa ambavyo viko mbele yetu. Tulijiandaa vyema sana kuukabili mchezo wa dabi. Tuliwadhibiti ipasavyo wapinzani sanjari na kuwapelekea pumzi ya moto kila wakati langoni kwao. Ndiyo maana husikii wala huoni mchezaji wao yeyote akitajwa kwa kucheza vizuri zaidi ya sana. Ni kipa wao ndio wakawaokoa. Pamoja na ubora tuliokuwa nao, lakini tukasahau kumkaba mguu akatuumiza kwa makusudi. Tuna kila sababu ya kujivunia timu yetu na benchi la ufundi. Naiona Simba hatari sana siku za usoni, naiona Simba yetu ikifanya balaa kubwa sana msimu huu, kwa kuwa timu yetu imekamilika, imekamilika sana. Kikosi cha kwanza kilichoanza dhidi ya Young Africans, namba 1 ilikuwa Kamara, Kapombe, Nabi, Hamza, Diruki, Kagoma, Kibu, Kante, Mukwala, Awa pamoja na Mpanzu. Substitution ilikuwa Yakub, Chasambi, Mligo, Chamau, Nangu, Mzamir, Maema, Mwalimu, Morris pamoja na Mtale. Lakini kipindi cha kwanza dakika 45, first 11 ya klabu ya Simba ilitoa game nzuri sana, ilitoa game nzuri sana. Kipindi cha kwanza Simba walicheza kwa ubora, walicheza vizuri sana, lakini kama alivyosema msemaji wao Ahmed Ally kuwa bahati haikuwa yao, lakini kiukweli Simba kwa kipindi cha kwanza walicheza vizuri sana kuliko Simba. Waliwaficha mastaa wengi wa Young Africans, hawakuonekana kwa kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili mambo yakabadilika, na ndivyo ilivyo kwa mpira. Vyovyote vile lazima mshindi apatikane. Kila la heri huko kimataifa, Simba pamoja na Young Africans, ambapo leo Simba imesafiri kwenda Botswana pamoja na Young Africans ikisafiri kwenda Angola kwa ajili ya mchezo wa awali kabisa klabu bingwa barani Afrika. Na hii ni Naomi Sport TV. Endelea kutufuatilia. Pia usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Allow notification kwa ajili ya kupata taarifa zetu pindi tunapoweka taarifa mpya kwenye channel yetu ya Naomi Sport TV. Endelea kutufuatilia, share, subscribe kisha like channel yetu. Nami ni Sport Lady, hadi wakati mwingine, bye bye.